Nikukaribishe sana mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Mwananchi, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru Ukweli Daima, lakini pia gazeti la Majira na magazeti ya kimichezo. Ninalo gazeti la Bingwa, Mwanaspoti pamoja na Spoti Extra. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kuu ni mafuriko ya ivuruga Rufiji, kaya 350 za kosa makazi, barabara za jaa maji, eneo la tengwa kuwahamisha wakazi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. FCC yaonya hujuma uuzaji vifaa kinga vya korona, mahabusu 7 waachiwa huru Butimba kuepuka korona. Lakini mashtaka 15 ya mkabili Lema Singida. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi, habari kuu ni ajibu Yikpe hesabu zao zimekataa, wanamichezo wafunguka kusitishwa kwa Olympic. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti la Mwananchi ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari kuu ni machungu ya korona, wafanyabiashara Kariakoo walia wateja hakuna, kumbi za starehe za fungwa, Waziri Ummy kueleza hali ilivyo leo. Zanzibar yatangaza mgonjwa wa pili, mshukiwa mwingine achunguzwa Pemba, watu 130 karantini kufunga mipaka yake. Rais Shein asema virusi vya korona si vya kufanyia masihara, agusia sekta ya utalii wanayoitegemea kwa 80%, lakini Hispania, Italia zaipita China kwa vifo. Mwanamfalme wa Uingereza akutwa na maambukizi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Nyongeza ya mishahara kikokotoo ajenda kuu ya tukta Mei Mosi. Lema apandishwa kizimbani Singida, asomewa mashtaka 15. Na katika habari nyingine katika ukurasa wa mwisho, Simanzi, korona na vifo vya mastaa soka na muziki, mwanahabari na msemaji Simba afariki. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti la Mtanzania ukurasa wa mwisho. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni tishio korona, wanafunzi shule binafsi sasa wasoma kimtandao. Waziri wa afya aahidi kutoa taarifa leo. Serikali yaagiza kasi iongeze uzalishaji vitakasa mikono. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mwenyekiti CCM kortini tuhuma kugushi uteuzi, mwalimu adaiwa kubaka mwanafunzi, na baraza la madiwani laitishwa kukiwa na katazo mkusanyiko. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Tshishimbi aiita Simba Sports Club mezani, GSM yajiweka kando Yanga, asema hata Azam ikifika dau anakwenda. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Sven asema mapumziko korona safi Simba, Mane ataenda Madrid, Salah atasepa, asema Sissoko. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo gazeti la Nipashe ukurasa wa mwisho. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kujikinga na korona, waliozidi kwenye mabasi washushwa, mashauri ya kodi ya ardhi 700 yafunguliwa, mgawanyo ajira za madaktari wapya 1000 hadharani. Mkurugenzi wenzake watano kortini kwa kuisababishia serikali hasara bilioni 31. Lema kizimbani Singida kwa mashtaka 15. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Tshishimbi awaita Simba Sports Club mezani, Yanga GSM za waacha watu njia panda, Simba kujadili korona leo, Olympic yaahirishwa, Japan yapata hasara, Wolper awagwaya wanaume. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti la Habari Leo ukurasa wa mwisho. Uhuru ukweli daima, gazeti hili limeandika madaktari 300 mtegoni, onyo kali dhidi ya madaktari wasioripoti vituoni, wapewa saa 24 kuripoti katika mikoa 11, halmashauri 68. Waziri asema wasipotii agizo ajira zao kufutwa mara moja. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Na mikoa ambayo madaktari 307 hawajaripoti hadi sasa ni Mwanza ambako jumla yao ni 34, Shinyanga 33, Mara 43, Simiyu 51, Geita 30, Kagera 34, Katavi 41, Tabora 43, Dodoma 27, Arusha 10 na Kigoma 42. Na licha ya madaktari hao 307 kutoonekana kwenye vituo vyao, serikali imetangaza pia nafasi za ajira ya madaktari 1000 kwa lengo la kuendelea kuboresha huduma za afya kwa Watanzania, na hatua hiyo imetokana pia na agizo alilotoa Rais Dr. John Magufuli wakati akizungumza nao kwenye mkutano wa hivi karibuni. Vipimo korona vya NASA mgeni mwingine Zanzibar. Lema asomewa mashtaka 15 kwa kupotosha jamii. Uhuru vijijini liko mitaani. Serikali yapongezwa kwa kuitetea Zimbabwe SADC, na aliyekuwa mwenyekiti CCM wilaya mbaroni kwa rushwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Yanga Tshishimbi ngoma nzito, Simba ya tupa ndoano, pumzika kwa amani Asha Muhaji, timu ya cricket karantini, mchezaji ametaka kitita cha shilingi milioni 150. Messi kuchangia corona. Habari kamili katika ukurasa wa ndani. GSM yajitoa udhamini usio na mkataba. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia gazeti la Uhuru, ukiwa ni ukurasa wa mwanzo huu wa gazeti la Uhuru, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Majira, habari kuu ni mbunge Lema asomewa mashtaka 15 Singida, ni kuhusiana na madai ya watu 14 kuuawa kwa kuchinjwa Manyoni. Kanisa lasema korona isitumike kutafuta umaarufu kisiasa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Raia bilioni 1.3 India wazuiwa kutoka ndani. Waziri mkuu akanusha taarifa za kufunguliwa vyuo na shule. Washtakiwa watano wa mauaji waachiwa gereza la Butimba. CCM Moro yaunga mkono Magufuli kupinga vikwazo kwa Zimbabwe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Serikali yapokea msaada vifaa tiba vya korona. Lakini pia mwenyekiti wa CCM Dodoma mjini kuburutwa kortini. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mavunde amaliza sakata la GSM waliochafua hali ya hewa kung'olewa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Aliyekuwa msemaji wa Simba Asha Muhaji kuzikwa leo. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti la Majira ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na kamata gazeti la Bingwa, ambapo habari kuu ni Yanga GSM fresh, ni baada ya wanachama mashabiki kuwajia juu kina Msola, makapu wenzake wataka GSM waheshimiwe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Tshishimbi atikisa kibiriti Jangwani, Simba yaja na kali ya mwaka, na mhariri New Habari msemaji Simba afariki. Man United Liver zapinga kufungiwa Man City UEFA. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ronaldo ni United au PSG, hilo ni swali. Lakini katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Fabregas asema vipigo vilinikimbiza Arsenal. Waachwe. Man United Liverpool zapinga kufungiwa Man City na UEFA. Man City UEFA, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Lakini pia Barca yamaliza na Martinez, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo gazeti la Bingwa, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwanaspoti, Simba yamweka Tshishimbi vitani, vigogo Yanga wamshukia awaka.
Mtikisiko GSM yasitisha posho, usajili wa mastaa Yanga, kigogo wa serikali aingilia kati, kila kitu freshi. Habari kamili katika ukurasa wa ndani. Lakini pia milioni 300 fedha ambazo GSM waliwapa wachezaji kama motisha kwa kuichapa Simba Sports Club. Beki wa Coastal aitikisa Simba, makubaliano binafsi yamekaa vizuri lakini mabosi wamekomaa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Msiba mzito Simba amekuwa akitumika kwenye masuala muhimu klabuni. Sissoko asema Mane anaenda Madrid. Na katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Mwanaspoti kumeandika msaada Messi, Guardiola kila mmoja atoa euro milioni 1 Corona, na Aubameyang bado anatikisa vigogo ligi za Ulaya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mwisho. Gazeti la Spoti Extra, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Yanga GSM mambo safi, Niyonzima Tshishimbi watoa kauli. Maxim asema nina mkataba wa Yanga. Sven awatega mastaa Simba Sports Club, huyu hapa aliyemleta Morrison Bongo. Ubora wa Simba upo hapa. Simba yasema chama kanda hawaendi popote. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Liver Arsenal zaungana kuikandamiza Man City, Ighalo amshangaza Ferdinand, Messi Ronaldo wachangia shilingi bilioni 7.4 kusaidia Corona. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ukurasa wa mwanzo gazeti la Spoti Extra ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo, ambapo nilikuwa na magazeti Mwananchi, Mtanzania, Fikra Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru, Ukweli Daima, gazeti la Majira, Bingwa, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Spoti Extra. Tupate mapumziko mafupi na baada ya hapo atafuata Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.